Naam, karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za Jukwaa la KTN kutoka mtaa wa Hurlingham, ambapo leo tumejumuika na jamii ya Wamarekani ambao tayari wamepiga kura lakini wanajaribu kuwashawishi wenzao kushiriki kura na kumpigia Hillary Clinton. Hapa unavyoona kuna wengine wako kwenye Skype wakijaribu kuwasiliana na wenzao kule nchini Marekani kuweza kuwashawishi ili kumpigia kura Hillary Clinton, na kuna wengine pia upande huu sijui wapo tunaweza kuonyesha huko nje, kuna wengine pia wako kwenye simu wakijaribu kuwapigia kura, kuwashawishi wenzao kule nchini Marekani kuweza kupiga kura. Na ndiposa leo nataka kuelewa ni vipi mbinu hii inafanya kazi na inafaulu kweli, na bado tuko naye April Zoo kwa sababu yeye pekee ndiye ameweza kujifunza Kiswahili. Sijui ulijifunza vipi Kiswahili? Ulikuja Kenya lini?
Ilikuwa nilipokuwa Tanzania and then nikaanza.
Oh, ulikuwa Tanzania ndiposa ukajifunza. Tueleze mbinu hii inafanya vipi kazi?
So yani tunapigia simu tu kama unaelezea ku encourage yani wa voters wameyo register ku vote tayari kutoka nyumbani ku vote yani. So hizi ni namba zinapatikana na website ya Hillary Clinton. So wa voters wakiregister to vote wanaweza, so namba zake watakuwa zinapatikana kwa kila mtu. So tunaweza take these numbers from the website, napigia tu kusema "Mambo, mimi naitwa April, niko Kenya, leo nataka kuku encourage kuenda vote tu." Hatusemi kama kuvote kwa Trump ama Hillary, sema kuvote tu.
Oh, hamwambii mtu hampigie mtu fulani kura.
Yeah. Lakini Yeah. Lakini wameregister Democratic Party, so tunadhani watavote for
Oh. Oh, kwa sababu na
Hillary Clinton. Lakini yeah, hatusukuma kupush Hillary Clinton ama Trump ama mtu fulani, ni kuvote to exercise your right to vote.
Na inafanya kazi hiyo mbinu kweli, wanashawishika kupiga kura?
Inaweza kama mtu mmoja anapigia simu kwa watu wachache inaweza. Ilikuwa kama last election cycle kwa Obama, North Carolina, ameshinda North Carolina kwa votes chache, kama a handful of votes, maybe less than siwezi sema kwa hakika, lakini yeah, inaweza make a difference hata ukivote. I think last time ilikuwa 60, around 60% voter turnout in America, yani kulikuwa na 60% ya kila mwenyeji ametoka kuvote, lakini unaweza sema kama kulikuwa na 90 ama 80, results inaweza kuwa different sana. So
Na mmeipa hashtag nai something.
hashtag Kuna hashtag.
What's the hashtag? Oh, Nairobi is with her. Hiyo ndio hashtag ambayo mnatumia. Hata hawa nitawafunza Kiswahili. Sijui kama mbinu kama hiyo inaweza kutumika hapa nchini Kenya, kwamba unapiga simu, jamani, nataka upigie mtu fulani kura. Na labda ni mambo ambayo tunaweza kujifunza kama taifa la Kenya, kwa sababu hapa hatujawahi kuwa na uchaguzi wa mapema kwamba unamchagua mtu mapema. Na mbinu hii mnataka kuitumia mpaka lini?
Mpaka lini?
Kuna time ambayo mnasema sasa kufikia wakati fulani hairuhusiwi kwamba mpigie mtu kura, kumwambia simu kumwambia apigie mtu kura.
So itakuwa the whole election day, inategemea kwa jimbo. Kuna jimbo fulani zimeanza tayari and then zingine kama California haijaanza, so inategemea yeah, ukiweza all the way until sijui 5 a.m. leo itakuwa kama marathon. Unaweza fanya two election day, I think, or ama around election day.
Na turudi tena kwa yale majimbo sita ambayo tumeyazungumzia pale. Mbona majimbo hayo ndio yanaonekana kuwapatia wasiwasi mkubwa sana?
Kwa sababu wako na watu wengi na wako swing. So kuna jimbo ni kubwa kama California, ni important, ni kubwa lakini inaenda kwa Democrats always, inaendanga kwa Democrats. So tunajua hatuwezi badilisha, lakini Florida ama Pennsylvania hatujui, ni swing state. So and kuna watu wengi, so kuna electoral votes wengi. Kama Trump ama Hillary anashinda kwa 1% ama one vote, kura moja, anaweza take all of the electoral votes ya hii state kubwa. So ni muhimu sana tufanye bidii ku
Na Mkenya anapotazama anataka kujua ni kwa nini ni muhimu sana kwenu kwa Hillary Clinton kushinda, kwa sababu tuliuliza kwenye mtandao jana Wakenya iwapo wangepewa nafasi kupiga kura wangempigia nani. Nimeona kura nyingi sana na 66% walisema kwamba wanaweza kumpigia Hillary Clinton. Je, kama Mwamerika Ambaye anaishi nchini Marekani. Mbona Hillary na si Clinton?
Na si Trump.
No, sorry, na si Trump, kwa samahani.
Si Trump. Hii ni mambo complicated sana kuelezea kwa nini watu wana support Trump ama wana support Clinton. Inategemea tu background yako na kazi yako. Kama ulikuwa si bado kulikuwa na shida, kuna shida sana huko Kenya, I mean huko Marekani bado kuna poverty na health insurance na industry, like kuna issues yani watu wana care. And then kwa Trump, for the most part policies zake ni somewhat ziko kwa Republican Party, lakini kuna policies nyingi haziko kwa Republican ama Democrat, ni yake tu. So hata kuna kata
Kama gani? Unajua watu wanataka kuelewa nini ambacho Trump amekifanya ambacho kinawafanya nyinyi kama Waamerikani mnasikia kwamba aeleza tu kidogo, unaingiza kizungu kidogo, ni sawa, tutaweza kuelewa.
lakini Kiswahili kigumu. Yani kama immigration kwa mfano, kwa Republican Party wanasemanga to control immigration, tupunguze immigration especially ya Latinos ama ya refugees, lakini Trump amesema anataka kufanya kutengeneza wall, like a physical wall, na atabidi Mexico alipe kwa wall.
Ilipe.
So hii haiwezekani, hii si policy sound, hii hata kuna Republicans hawa support hii, kuna of course wa Democrats hawa support hii. So lakini bado akona supporters, anasema of course like this makes sense, mimi sitaki immigrants waiba kazi, yeah, kazi zetu.
Wafukuzwe ama wanyimwe kazi.
So yeah, so wanasema, so akisema tu wanaamini. So ina depend, lakini si ni complicated. Yeah.
Na kuna ingine pia wengi wanasema kwamba hawajafurahia hasa kuhusu jinsi anazungumza kuhusu Waislamu au watu wa Marekani weusi ambao wanaishi nchini Marekani. Je, tueleze tatizo ni nini kuhusiana na swala hili?
Hii ni kuna tensions, yani kuna tensions ya Marekani imekuwa, si unajua slogan ya Trump ilikuwa "Make America Great Again", lakini Wamarekani wengi hawa realize hakuwa na time ya Marekani imekuwa great kwa watu wote, imekuwa great kwa watu fulani, maybe white people, maybe rich people, maybe Christian people, lakini kulikuwa na slavery, kunakuwa na unequal rights, kulikuwa na unequal pay, shida nyingi. So ku make America great ni that's not, that's nisemaje,
Hello. Hi, Monica. This is Claire. I'm a volunteer with Hillary, and I'm actually here in Kenya.
that's not the way to go. Itakuwa great for some people, and then kuwa great for some people itakuwa very bad for, yeah,
I understand that you are a Hillary supporter. Is that correct? That's great. Thanks
Kwa hivyo
Black
for
unaona kwamba tunaona tayari simu
Americans.
Have you voted today?
zinaanza kupigwa, wanajaribu kuwasiliana na wale ambao wanaishi nchini Marekani, wakijaribu kuwashawishi kuingia katika vituo vya kupiga kura na kumpigia kura Hillary Clinton.
Okay. And just did you know what your polling station is, or do you need to be prompted on
Je, nani anawapa pesa za kufanya hivi? Simu ambazo mnapiga mnagharamia nyinyi wenyewe, mnajilipia nyinyi wenyewe kununua airtime na
You're good?
Yeah,
kitu kama hicho?
Yes, please do, because we're here calling from Kenya, and we're just hoping that
ni volunteer work, yeah, ni pesa yetu.
Nyinyi wenyewe ndio mnajitolea.
everyone wherever can go
Yeah.
Unaona tayari ameanza kufurahia, ni kama amepata kura yake, na wanaweka bidii zote
out and vote today. Thank you.
Exactly.
kila na time yenu mnajitolea. Ni watu ambao mnafanya kazi ama ni mnakuwa muda wenu wote ni kufanya hivi? Nyinyi ni watu ambao mmeajiriwa, mmeajiriwa, nyinyi mnafanya kazi, lakini mnatumia muda wenu kujaribu na iwapo hata shinda.
Yeah, hata sija. Huh? Yeah. Yeah. Lakini exactly. Siku moja tu. Hii ni tuna vote, sio kwa kuvote for Clinton ama Trump, Republican ama Democratic. Hii kuvote, kupigia kura, hata kama vote hai count, kama mimi kwa mfano na vote kwa Maryland. Maryland ni Democratic tayari. So unaweza sema vote yangu, my vote doesn't count, lakini una vote kwa democracy. Ukiparticipate, ukicontribute, una support democracy, hii system ya America.
Kwa hivyo nyinyi si kwamba mnapigia mtu binafsi, mnapigia zile sera ako nazo ambazo zitaleta mabadiliko kwenu.
So
Mnaona kwamba zinaweza kuleta mabadiliko. Na nasema mnapopiga kura hampigii Clinton kama mtu binafsi, Mnapigia zile sera ako nazo, like policies zile ako nazo ambazo mnasema kwamba zitaleta mabadiliko kwenu. Iwapo atashinda itakuwaje? Iwapo leo kesho asubuhi taifa liamke lisikie kwamba Trump ndiye ameshinda, itakuwaje?
Kama Trump ameshinda, hata sijui, kunywa tu, I guess. Hata sijui, kwa national security, immigration, kila kitu itakuwa, siwezi sema kama itakuwa mbaya, lakini itakuwa tofauti tu.
Na nyinyi ambao mnaishi nchini Kenya, nini ambacho kiliwafanya nyinyi wote, naona ni watu kama 40 ambao wanahusika katika upigaji shughuli hii, nini ambacho kiliwafanya mje nchini Kenya? Na iwapo Trump kwa mfano atashinda ama Clinton atashinda, italeta mabadiliko gani? Kwa sababu unapoangalia kuna zile sera ambazo unaona kwamba zinafaa mataifa ya Afrika na kuna zile unaona kwamba hazifai mataifa ya Afrika. Nyinyi ambao mnaishi nchini Kenya, mnaona ni kiongozi yupi iwapo atachaguliwa atawafaa nyinyi na atawafaa wa Kenya chini ya uongozi wake?
Ni kuangalia na kujifunza tu. Umeona hata sisi tumeangalia na kujifunza kutoka Brexit. Umeona kama vijana, kama young people kama sisi hawa vote kama Brexit, wanaweza badilisha the whole vote. Wanaweza hata kujishangaa, hey, Brexit ime happen. So tumejifunza kwa kuangalia UK. So vile vile unaweza ona kama either voter turnout ama kama ni voter suppression ama kila kitu unaweza jifunza. Hata nimesikia ushahidi wanatumia teknolojia yake ku monitor voter suppression na inaitwaje, voter suppression, long lines, violence, any of these things. Na ushahidi ilikuwa teknolojia imetengenezwa hapa Kenya 2007 2008 kwa control electoral violence here. So wanaweza tumia hii technology years later Marekani yenyewe.
Yeah. Naona hata mtandao wangu umeanza kuwa congested. Nafikiria ni kwa sababu ya zile kura ziko hapa, na nitakuwa nikisoma maoni ya watazamaji muda usiokuwa mrefu katika awamu ya pili. Alfred Mangata akisema Marekani imekomaa kidemokrasia, si kama nchi nyingi za Afrika. Kwa hivyo mnaona wale ambao watashindwa pia watakubali matokeo ya uchaguzi. Bing Charlie anasema ni Donald Trump bila shaka. Huyu jamaa wa Make America Great Again anamezea mate urais, lakini huenda atashindwa. Cicely Nairobi anasema Donald Trump ameapa kupinga matokeo ya uchaguzi wapo atashindwa na Hillary Clinton. Ni maoni ambayo yanaingia. Zabron Esikuru anasema Hillary Clinton ndiye huenda akapinga matokeo iwapo atashindwa. Na Humphrey Madogo pia ametuma kauli yake akisema haoni iwapo kuna yeyote ambaye atapinga matokeo ya uchaguzi. Kwa hivyo nyinyi, wito wako wa mwisho kwa wale ambao wanatazama na kwa Wamarekani wenzako ambao wanaishi nchini Kenya ni upi?
Ni yani,
Wito wako wa mwisho, kauli yako ya mwisho, kitu ya mwisho ambayo unaweza kusema kwa wenzako ni nini?
kauli yake na Itakuwa tu to vote. Kama the worst thing haitakuwa kama Trump ameelected, ni kama watu hawajali tena. I think hii ni important. Hata kama Bernie Sanders ameshindwa, hata kama Hillary Clinton anashindwa, I think kitu cha muhimu ni kujali, kujifunza, kujua ya kuhusu politics yani. Kama watu wanajua, kama watu wana contribute, hii process ya demokrasia itakuwa sawa.
Na kwetu Kenya, unaweza kutuambia nini, tujifunze nini kutokana na yale ambayo yanafanyika Marekani, kwa sababu uchaguzi wetu ni next year 2017. Unaweza kusema kuambia nini wa Kenya?
Ya nini na Kenya ni, hata siwezi tumia Marekani ya mfano poa kwa demokrasia, lakini ni sawa tu, ni kujali, kujua, usi ignore. Hata kama kuna corruption, hata kuna stolen election, kama watu hawajali, hii ni hatari. Kama watu wanajali, wana fight, wanajua, wanataka jua, hii ni muhimu.
Naam. Shukran sana April Zoo. Na mimi naitwa Zoo. Kuna wale ambao wananiita Zoo.
Zub, lakini sasa naona nitakatiza ikuwe Zoo.
Zube.
Mtazamaji, tumekuwa tukikuletea makala haya ya Jukwaa la KTN tukiwa katika mtaa wa Hurlingham ambapo jamii ya Wamarekani wanaoishi nchini Kenya wamekusanyika kwa sasa wakijaribu kuvutia kura kutoka kwa wale Wamarekani wenzao ambao tayari wamejisajili kuwa wapiga kura lakini bado hawajapiga kura, wakijaribu kuwashawishi kupiga kura hasa katika majimbo ambayo yanang'ang'aniwa sana na Donald Trump na Hillary Clinton. Na tutakuwa tukikuletea matangazo haya, tutakuwa sasa na Asha Mwilu, yule mshindi wetu, tuko naye hapa, atakuwa akikuletea matangazo mwendo wa saa 2, atakuwa akikuletea matangazo mwendo wa saa 3, na pia atakuwa hapa mwendo wa saa 4 kujaribu kukuletea matokeo ya kila dakika kutoka nchini Marekani. Kutoka kwangu sina la ziada, nataka sasa niendelee kuangalia jinsi upigaji kura unapoendelea hapa. Tumekuwa naye Diana, tumekuwa na Nebat, na tumekuwa na nani? Asante sana mtazamaji, kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha matangazo haya, OT nikimsahau atanimaliza. Tukutane baadaye katika taarifa zaidi tukikuletea matangazo moja kwa moja kuhusiana na uchaguzi wa Marekani. Nampisha sasa Mashirima Kapombe kwa taarifa za kina kwenye KTN Leo. Kwa heri kwa sasa.